Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fet Media, natumai mzima afya kabisa, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Fet Media, kusubscribe, kulike na kucomment na pia kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachilia video mpya uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Na kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinasema masuala ya kijamii, especially masuala ya mikasa katika mahusiano na maisha mbalimbali. Na hapo mbele tuko na bro ambaye amekutana na mambo mengi ya kusikitisha, ya kuhuzunisha, atakwenda kuzungumzia kiundani zaidi. E bana bro, mambo vipi?
Aise, poa baba.
Tungependa kujua mfanyiko jina gani hasa?
Mimi naitwa Bwana Zamoyoni William.
Nani?
Zamoyoni William.
E bana za Moyoni William. Umekutana na jambo gani hasa ambalo ukasema siwezi nikalistahimili katika moyo wangu, ngoja ni share na wana Fet Media?
Bana ise, kuna story kidogo ambayo kuna mwaka mmoja kama 2015 nilipata mwanamke mmoja, tulibahatika bana, tulipendana kidogo kwa ajili ya hali kidogo ya maisha. Yule mwanamke alinitesa sana mpaka sasa hivi kidogo, mpaka wengine nawachukia. Yule mwanamke tulivumiliana kidogo, tukapata mtoto ambaye anaitwa Irene, ila kumbe tulipendana sisi, wazazi wake hawakupenda, wakawa nahitaji wanaforce kudai mali mali, na mimi kwa sababu kwa ajili ya maisha nilikuwa sina. Ikaa hivyo tu, mke wangu akienda kwao kama kuwasalimia, kuna maneno ambayo anapewa, anatukanwa. Kirudi nyumbani ananiambia bwana, moja mbili tatu, bwana kuhusu anataka mali mali, tunafanyaje? Maisha yenyewe magumu. Ivumilie vumilia, mwisho wa siku bwana, unajua siku zote binadamu kushikwa sikio, leo ataambiwa, kesho ataambiwa, atalikataa, ila kesho kutwa lazima atazidi kulifanyia kazi. Mwisho wa siku alikubali. Alivyokubali hakuniambia, alipanga yeye kwamba mimi bwana, tuligombana tu kidogo, akasema mimi narudi nyumbani.
Pengine sababu ipi ambayo iliwapelekea nyinyi kugombana?
Tuligombana kwamba nilichelewa kurudi, afu nilikuwa siku kama Krismasi, mahitaji ya nyumbani kidogo mengine sikutekeleza, niliishiwa. Kwa nilivyofanya vile sikumfanyia vile vitu, alijikuta hiyo siku alishinda vibaya. Nilivyojidi kumwambia akawa kidogo maneno si ya kiubusara. Nilinyamaza. Baadaye mimi nilitoka kwenda kwenye kuhangaika kwangu. Nilivyorudi kidogo maneno kama yale yale. Ndo nilivyorudi kesho yake asubuhi, amkuta akasema mimi nataka kurudi nyumbani. Kuna nini? Wazazi wangu wamesema nirudi. Akasema basi haya, nitakubali. Alirudi kwao kule, alikaa siku mbili, siku ya tatu akatoroka, akaondoka. Akaja kwenye mji wetu wa Dar es Salaam. Hapo kipindi hicho tupo sisi Dodoma. Alipokuja huku aliniachia mtoto.
Na wewe mtoto tungependa kujua alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Huyo ni mtoto mwenye umri wa miaka 3. Ni wa kike anaitwa Eline. Nilivumilia naye kukaa naye basi, yeye alikuja huku mjini alikaa kama miezi yake 4. Alirudi tena nyumbani.
Na kipindi hicho anakuachia mtoto ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Asi mimi kwa kipindi kile kwa kule kule nyumbani nilikuwa mimi ni mkulima. Nalima. Kwa hiyo na shughuli nyingine tu ndogo ndogo ambayo na kama boda hivi.
Na ni ugumu gani ambao ulipitia kwa muda huo uko peke yako macho na mtoto? Wewe kama baba inabidi uwajibike uende kutafuta afu na mtoto mdogo. Ulipitia ugumu gani hasa wakati umeachwa na mtoto huyo wa umri wa mwaka mmoja?
Pale nashukuru na mamangu, Mungu kabariki wote wapo. Ila baba mzazi hayupo. Ila mama yupo. Ila mama alivumilia mtoto, alimpenda kama alivyonipenda mimi na alimjali kila kitu. Kwa ndio hiyo nilikuwa napata muda mimi wa kutoka, ninachopata namletea bi mkubwa pale, kidogo maisha yanasonga. Kwa hiyo hivyo kaa hivyo kakaa miezi 4 akabidi arudi tena. Alivyokurudi kidogo alirudi, tukaa tena, hatukurudiana yani kukaa wote, ila tulirudiana hata kushare, kupiga story.
Na pengine alivyorudi, je, alikwambia alivyotoroka pia alikuwa ameelekea wapi?
Aliniambia kwamba alipoenda tu kutokana siku hiyo anaondoka, kuna watu ambao walimkuta kituoni hicho cha daladala ambao na mabasi wanapopandia hapo, kuna watu walimkuta kipindi anaondoka. Watu wale walinipishia ujumbe Nilivyorudi mimi kwenda kumtafuta kutokana alikuwa na simu na mimi na namba yake kumtafuta akapatikana. Bana wewe bana, akamwambia mimi nimeamua kuondoka kwenda kutafuta maisha. Wazazi wangu wapendi niwe na wewe. Sawa sawa. Kakaa miezi mingapi akapotea kwenye simu. Baadaye ndo huo mwezi anarudi, akatoa visababu tu kidogo ya kwenye habari ya maisha. Unajua maisha kidogo ukikuta nyumbani life inasumbua kidogo, kuna shida kidogo. Tukashachia kidogo pale tena, kumbe alikuja kwa nia ya kuondoka na yule mtoto. Mimi sina na hili kutoka kwenye shughuli zangu. Akaambia bana, namuomba mtoto nikatulie naye kidogo kwa mama. Nikasema haya, nikamruhusu. Kwenda kumbe kule anamchukua leo, kesho kapanga safari ya kuondoka. Basi mimi kwa sababu nilikuwa sijui, kesho yake bwana akaondoka naye na yule mtoto kuja kwenye huku Dar es Salaam. Baadaye tena nilipata taarifa kipindi asubuhi anaondoka anapanda basi, nilipata taarifa rafiki zangu waliniambia kwamba bana, mke wako tumekutana naye kaondoka na mtoto. Kweli iliniuma sana. Kwa nini hajaniaga? Kweli kule aliondoka na mtoto, alafu na mahusiano akaja kupotea. Baadaye nikaa kama mwezi mmoja akaja kupatikana kwenye mawasiliano. Yule mtoto akawa anamsumbua, anataka kurudi nyumbani kutokana sashazoea nikiwa na mimi na bibi yake huku akawa anasumbua. Yeye akabidi anitafute tena. Bwana tuma nauli mtoto nataka nimrudishe. Nikamwambia bwana kidogo huku jua kali uwanja umeinama, mimi hela sina. Ila nilimtumiaga shilingi 8,000. Kaambia we tuma uliokuwa nayo mimi nitaongezea. Nikatumaga shilingi 8,000. Nikatuma 8,000 naye akaongezea. Huyo mtoto wa kumrudisha yeye alimtuma kwenye gari kama mzigo. Kwa alinipigia tu asubuhi kwamba mtoto nishampakia kwenye gari, kuna mama nimemkabidhi. Huyo mama akaniushaga na namba yake, tukawa tunawasiliana na mama mpaka hapo kwenye kituo chetu. Fika hapo kituoni, kweli mama nampigia simu, akapokea simu, akamshusha mtoto. Akampokea mtoto, karudi naye nyumbani. Mpaka sasa nipo naye nyumbani. Yupo na mama yani. Kwa mimi na kama mwezi huo uliopita na mimi ndo nikaja huku kidogo kufanya shughuli ndogo ndogo. Sasa nina bro wangu ambaye anaitwa Pididi, ni mwenyeji wa maeneo haya. Fika Mungu mzuri, ana boda boda na mimi kanikabidhi hapa. Ndo kidogo naendesha maisha kidogo kidogo, ila nakumbuka mwisho wa mwezi narushia ninachopata narushia. Ila sema hiyo inaniuma sana nikikumbuka mtoto. Aisee, hiyo inaniuma sana.
Na kwa upande wa mwanamke, kwa sasa yuko hapa Dar es Salaam au yuko nje ya Dar es Salaam?
Alivyokuja aliniambia hapa hayupo hapa Dar es Salaam, ila alivyokuja alikuja Dar es Salaam. Alivyokuja huku Dar es Salaam akapata mwanaume mwingine ambaye alienda naye si Kigoma, sina hisi alisema, sina uhakika, hayupo hapa Dar es Salaam.
Na kwa sasa wewe bado unaishi peke yako na mtoto au umeshaoa?
Si nimeoa tena.
Na vipi kwa upande wa huyo mama, the way anavyomlea huyo mtoto wako?
Ni mama sisi anamlea vizuri kwa sababu sisi pale nyumbani tunajitegemea tegemea. Kwa hiyo wale watoto waliokuwa nyumbani kama ndo anaona kama ndo watoto zake. Na sisi tunachopata kidogo tunampa, naye anashukuru, anakula na wajukuu zake, hana shida.
Na pia una ushauri gani kwa wanawake wenye tabia kama hizo za kutelekeza ndoa zao kisa tamaa ya pesa?
Bana tu ajali kwamba watoto sasa anadai kwamba wanawake ndio wenye huruma. Sasa kumbe inamaanisha ni baadhi, sio wote.
Na kwa upande wa wazazi wenye tabia kama hizo?
Yeye ni wapo kwamba ajibadilishe, yani wajali wa familia zao na wajali watoto, wawekee maisha mema. Kwamba mtoto ukishamwacha akaishi na mzazi mmoja kweli kuna shida sana.
Basi nikushukuru. Na pia nikumbushe tu kwa wewe ambaye alikuwa anatuangalia kuanzia hapo mwanzo mpaka sasa tamati, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa naachia video mpya uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Subscribe, share na rafiki, ndugu, ili apate kuyapata yale ambayo unayapata wewe mfuatiliaji yetu wa Fet Media. Fet Media, better for life.